Mwaka mzima hajaugua, kwa hiyo anaona poteza hela. Hapana. Tunapokuwa na bima, mimi leo nikiwa mzima, bima yangu itamtunza mwingine. Naongea mpaka sasa hivi tunachokisema watoa huduma yote ni kwa sababu ya kufikiri labda atapata haraka utajiri, lakini ni vizuri wote tukafanya vizuri kwa uaminifu, kusudi uendelee, wao waendelee kuhudumia, kupata na huduma za mfuko hizi, na mfuko uendelee kuhudumia watu wengine. Yaani hakuna sababu, kwa sababu ukipatikana umefanya fraud tunakufutia.
Leo hii tukishindwa tukajikuta kwamba wizi umekuwa mkubwa, mwisho wa siku tutajikuta kwamba hata mfuko wenyewe si endelevu.
Mmoja akaniambia hapo kuna kitu kinafanyika kilichojificha. Nikamwambia kitu gani? Akasema moja, akiandika amekupiga x-ray 5, maana yake atakwenda kuchukua kule x-ray sheets 5 na ataweka kwenye record kwamba zimetumika, lakini kiuhalisia pengine iliyotumika ni moja. Sasa zile nne wanazichukua wanapeleka kwenye maduka yao au wanakwenda kumuuzia mtu mwingine. Akaniambia akikuandikia amemfunga zile OP aliandika sijui ngapi, sikumbuki idadi. Maana yake ni kwamba ukienda store atarekodi kwamba ametoa idadi hiyo amempatia mgonjwa, kumbe mgonjwa amekwenda kununua mwenyewe. Na mwisho wa siku kule kwenye rekodi inatoka, lakini kibaya zaidi zile taarifa zinakwenda bima ya afya na bima ya afya inalipa. Sasa nikasema tungepata wananchi kama hawa wa kutosha, tungelinda dawa nyingi sana, tungelinda vifaa vingi sana. Kwa sababu mwingine atasema ah, si amechukua tu, kwani mimi na kwani za kwangu zile za bima ya afya. Anasahau kwa bima ya afya haipo bila wewe. Kwa sababu bima ya afya inakuwepo baada ya wewe kuwa na kadi, na ile kadi maana yake ni fedha.